ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wala haraja fi iyadati ghairi lmuslim, na pia hakuna makosa kumtembelea mgonjwa ambaye siye Muislamu. Hapo tumeona ni Muislamu, lakini pia hakuna makosa kwenda kumtembelea John, Mary, Peter, hakuna tatizo, si ndio tunaishi nao, sio? Ni ndugu zetu kwa damu, sio ndugu zetu kiimani. Baba yetu ni mmoja Adam, mama yetu ni mmoja Hawa. Tuelewana vizuri? Sasa jirani yako pale anaitwa Mary, anaitwa Peter, anaitwa John, hujamuona siku mbili tatu, eti Uislamu utakutuma usimtembelee kweli? Hapana, unatakiwa umtembelee mtu kama yule. Ushahidi upo. Fakad aada nabiyu sallallahu alayhi wasallam ghulaman yahudiya, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea kijana ambaye aliyekuwa ni Myahudi, ambaye alikuwa si Muislamu. Wadaahu ila lislami fa aslama, na akamlingania akampa somo na mawaidha kijana yule ambaye si Muislamu aliyemtembelea ambaye anaumwa aingie ndani ya Uislamu. Fa aslama, kijana yule akasilimu. Hii ni hadithi ambayo ni maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anamwambia yule kijana ingia ndani ya Uislamu, kijana alikuwa anamwangalia baba yake, baba yake pia si Muislamu. Baba alipoangaliwa na kijana wake akamwambia kijana wake, ati Abal Qasim, msikilize na umfuate Abal Qasim. Faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, famata, akafa. Shekh Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka alisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, sifa njema zote zirudishwe kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amemuokoa kijana huyu kutokamana na moto. Sasa miongoni mwa hikima, unapomtembelea mtu ambaye si Muislamu, mfanyie da'wa shekh, mlinganie ndani ya Uislamu shekh. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1356. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 409. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.